Shades, a man from Athi River has built a car from a motorbike, an innovation that has caught the eyes of a section of Kenyans. The young man's passion for cars made him want to build his own. The story was prepared by Maureen Wanjiku and read by Gloria Milemu.
38-year-old Kennedy Saota was able to build a one-man car from scratch with little support from friends and family. This is the second time he has built a car that runs on a motorcycle engine.
Mimi ni hustler kwa kawaida, nilikuwa nafanya bodaboda, nikaiacha kwa sababu niko na talent, nilikuwa nafikiria ninunue gari, nipate kazi nifanye hata taxi. Nikaona siwezi pata pesa, nilikuwa na motorbike. Sasa nikaamua wacha nigeuze hiyo motorbike in case ikuwe gari.
Na mzee wangu vile alikuwa amebomoa, alianza hii kutengeneza gari, si kuamini kama itakuwa gari, lakini akaniambia vumilia, nitafute pesa tusomesee watoto.
Saota says it took him 3 months to build his car. The car has low maintenance with a maximum speed of 120 kilometers per hour.
Mimi mwenyewe hii gari yangu niliona haiwezi niharibikia kwa barabara. Na mimi mwenyewe nilibeba masupana. Hata saizi vile niko hapa niko na masupana za kila kitu. In case kama ni mahali imefunguka naiangalia tu, naitengeneza.
He says that he traveled to his hometown in Kisii and back, a distance of more than 600 kilometers by the vehicle. He covered one way in about 8 hours.
Amefika.
The class 3 dropout, who has no driving and professional and engineering training, now has his sight on making more vehicles in future.
Sasa huyu mwenzangu alikuja wakati mmoja kuulizia kazi hapa, lakini ikawa hakuna kazi. Ndio sasa akaomba nafasi ya kutengenezea aka kagari kake.
Saota has called on well-wishers to support him to fulfill his dream.